Oh, another time and another story kupitia YouTube channel ya East Africa TV, na sasa hivi tuko na Gaza, msanii wa hip hop kutokea Bongo 255, napiga naye story 1 2 3. Muda mrefu sana hujamsikia huyu jamaa kwenye interview. Ngoma zake pia amekuwa na ukimya fulani, ila sasa hivi tuko naye na yuko tayari kunyoosha maelezo kuhusiana na yote ambayo yanamhusu. Gaza, inakuwaje?
Ya, kama kawaida mzangu.
Bari?
Shwari.
Long time mzee.
Yeah, kitambo sana. But fresh tupo tunapambana.
Nini shida? Uko wapi?
Bwana, nipo kwangu by the way na nafanya harakati za muziki, lakini kuna vitu vitokea before ndio nimetoka kwa Madee, but this time around nafanya harakati mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa na muda wa kujipanga kwanza ili nianze kujisimamia, yeah, sana hivyo.
Chongo iko vipi ya kujisimamia mwenyewe na kujipa time mwenyewe kufanya kazi zako mwenyewe nje ya management ya MMB?
Michongo iko fresh na nadhani sio issue kubwa sana kwa sababu kujisimamia mwenyewe pia kuna changamoto nadhani kwenye promotion pia inahitajika vitu vidogo nini watu wazingatie, lakini apart of that kuna mimi sipati ugumu sana huo kwa sababu kuko na studios, kuna producer anakucheka kabisa, Gaza njoo tufanye kazi, kuna director anakuambia mwanangu, hem tumie ngoma zako tu shoot. Kwa hiyo issue inabaki ni mimi tu kufanya promotion ya ngoma. Kwa hiyo ukiangalia part of music kuna maisha mengine, kwa hiyo naangalia vitu vingine kwanza vikae sawa, then ndo ni settle sasa kuna muziki niseme natoa vitu.
Okay, ilikuwaje collab na Rose Ndauka? Maana hatukuona hata ukaribu kati yako na Rose Ndauka pia.
Yeah, unajua mimi sio mtu wa kuweka kila kitu kwenye Instagram yangu. Maisha yangu mimi iwaga niko hivyo tu. Yaani naweza nikaenda kwa mwana nikaenjoy nikamaliza nikasahau hata kupiga picha kupost. Kwa hiyo unaweza kukuta mimi na wengi ambao watu hawajui kama mimi wale watu ni wanangu. Ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo Rose ndio ukiangalia hata Rose Ndauka nimeanza kumposti juzi tu ambavyo juzi tu ndio nimeanza kumposti. Lakini tuna ushikaji karibia miaka mitatu minne nyuma. Ni mwanangu sana.
Ushikaji wenu umetokana hasa na nini?
Ushikaji wetu umetokana na ye before alisikiza ile ngoma kwanza ambayo nilifanya na Madee akasema, jamaa namkubali. Kuna mwanangu ndo mwanae. Ndo akaniambia madam, nikamwambia shukrani sana. Siku mwanangu kanishtua tumegumiana nini. Gaza ni mambo poa. Na wishi mwenyewe napenda sana kuchana nini. Nikamwambia fresh. Hivyo kwa hiyo ushikaji ukaanzia pale bwana, mimi na ngoma yangu isikilize hii, isikilize hii, ndo end of the day ndo ngoma akanitumia, nikamwambia da madam dude kali sana. Inabidi utishe. Nikamwambia itakuwa noma. Kweli mimi nikamwambia basi poa nitatisha. Akanipigia, Gaza vipi mbona kimya? Nikamwambia madam mimi nitakushtua. Yeye nilikuwa nataka ni msurprise. Kwa hiyo siku nakutana naye nikamwambia madam, hebu niwekee bluetooth hapo. Sisi tunakula ngoma zetu unatuchombia. Kama madam hutaki au akaweka. Waga tunazinguanaga. Aliposikia akapenda akasema da bwana kitu kikubwa sana. Nadhani aliposikia after 3 days later ndo tukashoot.
Okay. Tueleze ukweli kuhusiana na issue yako na Madee mpaka unatoka kwa Madee sasa hivi unafanya mishe zako mwenyewe Gaza kama Gaza, na ilikuwa ghafla na ilikuwa kimya kimya pia, hata wakati unatoka ilikuwa kimya kimya.
Yeah, unajua wakati natoka kwa Madee kwa kimya kimya kwa sababu hata wakati nakuja kwenye muziki, yeye ndo ali speak out kwenye kila media kwa Gaza ni msanii wangu sasa hivi nipo na Gaza, msanii mpya Manzese Music au sio bwana. Nadhani it's the same pia yeye mwenyewe inabidi a speak out kwa mimi siko na Gaza sasa hivi sio msanii wangu au sio nini, kuna hiki kimetokea, kuna kile, kuna hiki, kuna hiki. Lakini sidhani kama itakuwa sawa mimi kukaa kwanza kuzungumza wakati kuna mtu mkubwa wa management ambaye inabidi azungumzie.
Nani sasa?
Ambao ndio Madee mwenyewe. Inabidi yeye sasa ndo akazungumzie. Sasa mimi nikija ni
Wewe hujui sababu ya kutoka MMB?
sababu naijua, lakini mimi sio mwakilishi, sio mzungumzaji.
No, sikia Gaza. Wewe si ndio kwa msanii mwenyewe unasimamiwa? Au nani? Ina maana kwenye swala lako wewe na yeye kama hata ulizwa yeye utaulizwa wewe, si ndio? Ndio nasema sababu sisi hatujampata Madee, ila kwa sababu wewe upo unaweza ukashare nasi sababu ni ipi ambayo ilifanya mpaka ukatoka kwa Madee.
Unajua hamna ugomvi, we are good. Ya mimi namba Madee hata sasa hata kwa kichwa mimi nataja. Yaani ni faza yangu yani. Yaani ambao nikipata tatizo sehemu sina simu nataja namba yake bwana, hebu mpigie mwambie kuna shida moja. Lakini fanya nani ni changamoto ambazo very confidential ambazo huwezi ku speak out kwenye media ambayo kusema bana kuna hiki mwanangu kuna hiki so.
Ni zipi sasa hizo?
Let's say mfano, natoa mfano. Labda useme labda Madee anambia Gaza sasa hivi mimi labda sina hela kukumanage. Ushanifahamu? Sina hela. Unadhani mimi naweza kwenda kwenye media nika speak out kwa Madee kasema hana hela? Ina make sense?
Ila sababu sio hiyo.
Sio hiyo sababu.
Sababu ni nini?
Lakini nakupa mfano, hiyo ina make sense?
Kwa wewe sasa nakuuliza.
Kwa sababu ya Madina make sense.
Kwa sababu ya Madee, kwa sababu ya mimi kukiongea kwa kitu kwenye media ita make sense? Haiwezi. Haiwezi itakuwa kama mimi, yani kwa sababu huwezi kwenda kwenye media ukasema Madee ana hela sasa hivi.
Kwa nini?
Ana hela, mimi najua mfuko wake. Ushanifahamu vizuri? Kwa hiyo ni mfano wa vitu ambavyo viko very confidential ambavyo siwezi kuviongea kwenye media kwa bwana Madee alisema hiki hiki hiki, lakini all in all we are good. Mimi nafanya muziki, watu ambao wananifuatilia Instagram yangu Gaza_up,
Sisi hapa moja story ambayo tulisikia kwamba umetoka kwa MMB kwa Madini kwamba alikuwa anakuonya sana usifanye zile vizinga vya nje, show show za nje. Ila mwamba ulikuwa unazurura sana, mara uko Temeke, Mwembe Yanga una perform, mwamba ajui, unavuta kidogo unaweka zako mfukoni afu kimya kimya. Alishakuonya kama mara mbili matatu. Hii story na ukweli yote kuhusiana na wewe kuondoka kwa Madee.
haina ukweli wote hata kidogo. Yaani haina, si mimi sijawahi kusikia hii kitu. Kwa hiyo siwezi hata kukiongelea. Yaani ila hakina ukweli wowote.
Kweli ukweli ni nini sasa?
Sasa ukweli.
Kwa sababu ujue ukiwa kimya, ukiwa tunakuuliza futoi majibu, hata utajua labda Gaza yeye ndo ana matatizo. Kwa nini hatolei majibu yote? Sababu kama Madee anajulikana, yeye ana management anajulikana, ipo MMB, ana wasanii wanasimamia Dogo Janja, ana yule jamaa wa Kibaha, wote wako pale. Wewe hutaki kutolea maelezo, tunaona kama ndo na matatizo.
Sasa na yeye kwani katolea maelezo? Yeye katolea.
Management yake bado ipo, bwana sasa management naye ingekufa, nasema kwa sababu
Bezela, lakini na mimi msanii nipo na exist. Kwa hiyo hajafa, na kwa sababu mimi ndo naimba na naendelea kuimba, msanii hajafa na meneja yupo na management yake wanaendelea kuimba, management haijafa.
lakini haupo kwake.
Kwa hiyo hamna mtu mwenye shida. Hamna mtu mwenye shida. Yaani
Umeondoka lini kwake?
like 2 1 year and a half ago.
Mwaka mmoja na nusu. Kumbe muda mrefu.
Muda mrefu afu tunawasiliana, ndio maana nakwambia yani mwaka mmoja.
Nawasiliana lakini. Pigie simu hapo.
Simu yangu imezima chaji sio? Imezima chaji serious kweli, sio unaona? Naongea mimi tena.
Wewe shika simu. Kapokea, twende.
Hello? Hello? Namba.
Oa Madee. Oa Senaida. Madee.
Oya, hello.
Oa, inakuwaje mzee? Bana, unaongea na Shinaida hapa kutokea East Africa TV. Tunapiga story hapa na aliyekuwa msanii wako Gaza. Na moja ya story ambayo tupigana tulikuwa tunamuuliza ni issue gani ambayo ilimfanya akatoka MMB. Anasema kuna mwaka kama mmoja na nusu hivi hayupo MMB. So tukamuuliza akasema yeye hana majibu kamili, majibu kamili anayo father mwenyewe Madee. Tukasema basi sawa, sababu Madee si namba zake tunazo. Sasa tukamuuliza sababu tunamjua Madee hana tatizo na mtu, na vijana kibao anasimamia pale MMB. Huyu kakata simu.
Hamna, Yesu angesema sasa yeye mbona hajiweka wazi?
Wewe kwa nini hutaki kuweka wazi bwana?
Mimi sina shida naye unajua. Alafu sisi tulivyoongea, yani sisi tunapendesha maisha yetu. Sisi sio watu sana kupeka vitu media. Yaani sio hatuko hivyo yani. Sisi sio watu wa mambo hayo. Kwa hiyo unakuta hata vitu vikitokea tunavisolve tu wenyewe ndani, fresh, maisha yanaenda kinyamwezi sana.